Tunadunda kisafari rali hadi michezoni. Twende moja kwa moja hadi Naivasha ambapo Onkar Rai ndiye Mkenya wa pekee aliandikisha matokeo bora na ya kuridhisha katika siku ya pili ya mashindano ya dunia ya magari ya WRC Safari Rally.
Wakati huo huo, nduguye wa Toka Nitoke Tejveer Rai anaendelea kupata nafuu hospitalini baada ya kuhusika katika ajali eneo la Kedong.
Mashindano hayo ama ya mkondo wa sita wa msururu wa dunia yataingia siku yake ya tatu hapo kesho, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Joshua Makori kutoka huko Naivasha.
Katika siku hii ya pili ya mashindano ya dunia ya magari ya Safari Rally ambayo yanafanyika hapa Kenya kwa mara ya kwanza baada ya ukame wa miaka 19, madereva walipitia maeneo matatu muhimu hapa Naivasha, kaunti ya Nakuru, na walianzia Chui Lodge kilomita 13.34, Kedong niliko simama kwa sasa kilomita 32.68 na Oserian ni kilomita 18.87. Wanafanya mzunguko kwa mara ya pili kwa sasa. Mapema leo adhuhuri, tegemeo la Kenya Tej Rai alihusika katika ajali katika eneo hili la Kedong, lakini gari lake likabingiria, ila hakuumia sana, ingawaje alipata jeraha la mguu. Alikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi kwa ndege ya dharura, ambapo kwa sasa anaendelea kupata nafuu. Mwelekezi wake na msaidizi wake Gareth Dawe hakupata jeraha lolote. Na huyo Tej Rai ni ndugu ya watoka nitoke Onkar Rai.
One of them was my brother, and I'm just praying that he's okay, and everything that we're able to rally is due to him. So we just pray that he's okay.
It's terrible out there. It's all cut up. There's no road. Anyway, we'll take it how it comes.
Hapo kesho madereva watapitia maeneo mengine matatu muhimu, ikiwa ni siku ya tatu, likiwa eneo la Elmenteita kilomita 14.67, Soysambu kilomita 20.33 na Sleeping Warrior kilomita 31.04. Joshua Makori, NTV, eneo la Kedong, Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Asante Joshua Makori, ndizo mbwembwe za Safari Rally.